Mmoja kati ya waandishi ameweza kuandika maneno haya, anasema yale ya Yanga nayaona kwa Simba. Kwa muda wa miaka 24 Yanga wamekuwa wakipitia wakati mgumu katika kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika tangu alipofanya hivyo mwaka 1998. Baada ya hapo ni kama kuna kitu ambacho kimejitengeneza hadi sasa kwenye akili za wachezaji kwamba hawawezi kwenda makundi CAF. Hali hii inawaumiza Yanga hadi leo. Kuna wakati ule wa Yanga iliyo chini ya Yusuf Manji ambayo inaaminika ndio ilikuwa Yanga bora ya kampa kampa tena, ila bado ile mindset ambayo ilikuwa ipo vichwani kwa wachezaji na kujiona hawawezi kufanya hivyo. Na kweli Yanga walishindwa kwenda makundi CAF kwa kipindi chote ambacho walikuwa chini ya Manji. Kuna hiki kitu ambayo kwa sasa inaendelea kuwatesa Simba. Huu ukiwa ni msimu wa pili, mashabiki wanaamini kuwa Simba kwa sasa wanapata wakati mgumu viwanjani vigumu, jambo ambalo ni kweli kwa hii misimu yote miwili. Kama Simba watashindwa kuondoa akili hii ya kushindwa kupata matokeo chanya viwanja vigumu, itawaletea shida katika mbio za ubingwa msimu huu. Simba warudi nyuma, waangalie ile misimu minne ya utawala wao walikuwa wanapata matokeo viwanja vigumu, ila sasa hivi mambo yamebadilika. Hii kitu inawatesa kama ambavyo iliwatesa Yanga ama inavyowatesa Yanga CAF. Bwana, ni moja kati ya waandishi ameweza kuandika hayo maneno kupitia kwenye Instagram account yake. Inaitwa Oscar Media. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, na ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Leswale, ukiniita pia Limshano utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.